Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, leo nikuletee hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari. Hadithi hii anaisimulia Sahlu bin Sa'di radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema man yadhman li ma baina lihiyaihi, yule ambaye atakayenidhaminia mimi kile kilichopo kati ya ndevu zake, wama baina rijlaihi, na kile kilichopo kati ya miguu yake miwili, azman lahu aljannata, basi mimi nitamdhamini mtu huyo, nitamdhaminia pepo. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii inatufundisha kuwa yule ambaye anaweza akauchunga na kuhifadhi ulimi wake usije ukaleta madhara kwa watu wengine, na yule ambaye ataweza kuhifadhi tupu yake ili asifanye machafu ambayo Allah anamchukiza, basi atakaweza kulinda viwili hivi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua dhamana kwamba yeye atakuwa mdhamini kwamba mtu huyo Allah atampatia pepo chini ya udhamini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu yangu, tufanye jitihada ya kutunza ndimi zetu na tupu zetu ili Allah aweze kutupatia pepo yake kwa rehema zake na fadhila zake, na Mtume awe mdhamini wetu katika hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.